Hello Tanzania, naitwa Mjukuu Mwanamalonde Nto Johnson wa serikali wa Zimamoto. Albamu mpya tena inaitwa Semina ya Ndoa. Wale wasanii abalingi mleyemba mwakalelie kuntukila ngongo mtena hela bingo ja kuipiga na ngongo. Alafu mimi sio msanii wa namna hiyo. Shabiki zangu nimewaletea album tena, niite baba lao, baba lao kanda ziwa, mwambo kanda ziwa. Tazama mzigo mpya, iangalie hii video mpaka mwisho, ikiisha unifananishe mimi na hao wasanii wenu takataka zile huwa sihesabu. Shansoma, angalia video kali inaitwa Semina za Ndoa. Angalia kazi kali imetengenezwa ndani ya Wazima Moto Productions. Hawaniwezi hivyo mkoto ntano.
Wazima Moto Records, Mwanza Nyamongoro.
Bukaga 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 dada. Obuka hango ntemyo mapanda. Nkango. Nitanage ngwizo kolongwa na malonde ngongo dada. Niza na ngoma myange itanwa semina.
Semina, semina ya ndoa baba. Semina, semina ya ndoa mayo. Semina, semina ya ndoa baba. Semina, semina ya ndoa mayo. Nafunye semina kubatoreke. Nafunye semina kubabanza. Nafunye semina kubatoreke. Nafunye semina kubabanza. Semina, semina ya ndoa baba. Semina, semina ya ndoa mayo. Semina, semina ya ndoa baba. Semina, semina ya ndoa mayo. Nafunye semina kubatoreke. Nafunye semina kubabanza. Nafunye semina kubatoreke. Nafunye semina kubabanza. Semina ya ndoa.
Naanza na wanaume. Wanaume mjomba, wamekuwa tatizo katika familia zao. Utamkuta ameoa mwanamke wake mzuri kabisa, tena kwa ndoa, wakiwa kanisani kuna shangwe na vigelegele vya kutosha na ndelemo. Tazama sasa, anakuja akiishi naye, akimzalisha watoto wawili watatu, anamchoka. Na sababu ya kumchoka kwa sababu hampatii mahitaji kama anavyopaswa mwanamke kuhudumiwa. Yaani hapati nguo, chakula na mahitaji mengineyo. Sasa amemuona Bamedi ambaye amejichubua, ni sawa na mzungu, huyo ndo anamhitaji. Mwanamke anakosa mahitaji na familia inamwangalia. Baba hayupo, anakunywa baa na malaya. Kinachofuata, baba anarudi usiku akiwa amelewa, anaomba chakula, kikikosekana anampiga mama. Na hilo ndo tatizo hasa kwa wanaume. Mwanamke apigwi wewe. Mwanamke ataanza kutangatanga na kukimbia mpaka makanisani. Akionana na wachungaji atawambia, mchungaji, mimi ndoa imenishinda. Mchungaji atamwambia, kumbuka ulihapa kwa shida na raha. Mwanamke atazidi kuwa ni mtu wa majonzi, ni sawa amejitwisha mzigo wa miba. Hivyo hivyo ataendelea kuwa analia na kuhangaika. Akienda kwa wazazi utasikia wanamwambia, mwanamke mpumbavu vunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Semina, semina ya ndoa baba. Semina, semina ya ndoa mayo. Semina, semina ya ndoa baba. Semina, semina ya ndoa mayo. Nafunye semina kubatoreke. Nafunye semina kubabanza. Nafunye semina kubatoreke. Nafunye semina kubabanza. Semina, semina ya ndoa baba. Semina, semina ya ndoa mayo. Semina, semina ya ndoa baba. Semina, semina ya ndoa mayo. Nafunye semina kubatoreke. Nafunye semina kubabanza. Nafunye semina kubatoreke. Nafunye semina kubabanza. Semina ya ndoa.
Nasema kwamba mwanamke hapigwi, koma na ukome. Wewe kama unajua ngumi, kapigane na bondia ulingoni uone kazi. Wanawake wamefurahi sana leo nadhani. Bila shaka nimewatetea vizuri na mmelizika. Sasa naomba nirudi kwenye matatizo ya wanawake kwa upande wa pili. Wanawake simpo. Wanawake Ndoa zenu, naomba niwazungumzie na nyinyi kwa faida ya waume zenu. Unaolewa vizuri, harusi nzuri, sherehe nzuri, ndani ya wiki moja umezini, kwa sababu nyinyi ndio mnaongoza kutongozwa kuliko kutongoza. Na hivyo hivyo taratibu zinapozidi kuendelea, unazaa na mme wako, mwisho wa siku hauna kazi, upo nyumbani na wewe ndo mfanyakazi pale nyumbani. Mwanaume wako anamkia kwenye majukumu, wewe unabaki nyumbani kuangalia familia na vitu vingine katika familia. Lakini kitakachokuja kufuata kwa baadaye, utamsikia mwanamke anasema, mme wangu nitafutie house girl, yani utafutiwe mfanyakazi wa ndani. Kazi zimekuwa ni nyingi. Ndiyo mwanaume anakutafutia kwa maana anakuonea huruma na wewe ni mke wake. Siku zitakavyozidi kwenda, utamuona mwanamke nguo za mme wake anataka zifuliwe na mfanyakazi, kitanda cha mme wake kitandikwe na mfanyakazi, chakula cha mme wake kipikwe na mfanyakazi. Na tena atarudi kukwambia, nimeweka kucha zangu hapa za bandia, sitoweza kuosha vyombo, nikifua nguo zitabanduka. Ndipo najikuta mwanaume wako ameamua kutembea na mfanyakazi, na mnawasingizia wanaume wana makosa. Angalieni kabisa makosa yenu haya kwa njia moja ama nyingine. Utalaumu hauna bahati dada yangu, kumbe unaichezea bahati yako, unaikanyagia. Baadaye inakuja inakuwa ni bahati ya mfanyakazi ambaye ni house girl uliyemhitaji wewe mwenyewe. Semina ya ndoa. Naomba wanandoa mjifunze. Wanawake nadhani mmenielewa vizuri, na mkiyafanyia kazi ndoa zenu zitadumu. Naomba nirudi kwa ambao hamjaoa na hamjaolewa, yani babanza. Wewe binti unakuta unatongozwa asubuhi, jioni tayari umeshaanza kumuita aliyekutongoza asubuhi mme wangu, kana kwamba hajaonana na wazazi wako na tayari umeshaanza kumpikia. Ni lini na saa ngapi atakuja akubali kwenda kutoa mahali kwenu? Mnapoteza muda wenu nyinyi wenyewe kwa kujirahisi kwa chipsi kuku na mishkaki. Na nyinyi vijana, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Mwanamke mzuri anaolewa kwa mahali na kwa wakutambue. Usipende wakubeba bure. Kesho atakutoroka, atabeba na kila kitu, tabaki unalia na hauna pa kuelekea. Wapi utampata? Mbali na kukuibia, anaweza akafa. Akifa utampeleka wapi ikiwa hautambui wazazi wake waliko? Tushikeni kila mmoja taratibu zake kabla ya matatizo. Naongea leo, utanikumbuka kesho nikiwa sipo. Sikiliza nyimbo mara mbili mbili, ujifunze na pointi uzifanyie kazi. Anaitwa mjukuu wa Mwanamalonde, mzehe wa wazehe, Yaya Mayu.
Nabatongije nabasikeli jamabelele buhaya mayo banishigile leki mama nababetele naletoleni nabatongije nabasikeli jamabelele buhaya mayo banishigile leki mama nababetele naletoleni nabatongije nabasikeli jamabelele buhaya mama banishigile leki mayo nababetele.
Wazima Moto Records, Mwanza Nyamhongolo.
Keke, nale haya mama na watongija naleteleni. Nale haya mama na watonja na basikeli cha mabelele. Buha yango banishigile. Baba lolo na bakonge na teleni ya watobiasi. Yaya Mayu. Sogelage, sogelage, sogelage lusulita. Yombagado, yombagado, yombagado mwana ntemi. Mako yombaga.
Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana? Ngongo baba lao, mjukuu baba lao, Magufuli wazima moto chama lao. Toba boboke ale sole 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 ale sole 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 sole, kanda ya Ziwa, habari za wazima moto. Production productions. Baba lao mjukuu wa mwana Malonde gusa yayamayo nusu lita kunja kunja kunja, kijana wangu yayamayo. Wapi msaka pesa wa Tabora dogo, vunja waone chama la wana. Wapi aya ale sole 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 ale sole sole. Nazungumzia mambo ya ndoa. Wanandoa, fuateni mipangilio niliyoizungumza ili mdumu kwenye ndoa zenu. Ale sole sole sole, anaitwa mjukuu mwelimishaji tu. Wananitukana wanaperea. Wanaungana kunitukana siwarudishi. Na leyomba baba baliyonitokela amadoki gabo galebelamo. Bale ponda mante kila siku galangilamo. Hange na toba jibiyaga na kulile na lelimisha bantu tu. Ale sole sole. Dogo mzuri, vunja. Wapi mama yogati? Vunja. Kausha, vunja.
Wazima Moto Records, Mwanza Nyamongoro.
Boboboke toba. Ale sole sole sole. Wapi pacho chupimia? Vunja dogo. Salamu kwa Wakongo. Wakongo mayo. Wihi na mama. Vunja waone. Sema babarao. Bali ufunya twembo tu baba na batongije. Na basikali chama belele bote ababanishika. Na babetela hanke balemo babo mwitaba. Yeyo baba ya yela. Lebejaga lebejaga lebejaga. Yeyo mayo. Ukisikia mjukuu wa mwanamalonde jua ni hatari kama kulamba sumu. Ni muoni ambaye toka vidudu na lala gesi. Najitambua kuliko maelezo wewe. Unaforce kunitukana ni kujibu ili upate kiki. Haupati kiki kwangu ng'oo paka siku ya kufa. Dunda do yeye mayo. Wengine wanasema mjukuu hana pesa kufungua studio. Sasa uliifungua wewe, ilikuwa ni yako. Hali gusa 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 gusa. Tochi kumingila baba toleya topaga. Gusa bana. Ale sole sole sole. Sei, na mwaka huu lazima wachuchumae. Ninasema na mwaka huu lazima wachuchumae. Sei, na mwaka huu lazima wachuchumae. Ninasema na mwaka huu lazima wachuchumae. Sei, Mtanyoka tu. Nasema mimi ndo mwamba wa kanda ya Ziwa. Hakuna mwingine nani wala nani. Naleyomba kanziki kasi linakatola shikanza ketenekeni. Tohona hako nilempero nene. Nalelimisha bano toho dada. Nitanagentemi owelelo. Okobi utahobelile. Funga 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 kazi. Komando nilikuwa vitani. Homfutaba yanda. Wanandoa kumbukeni kulinda ndoa zenu.
Wazima Moto Records, Mwanza Nyamongoro.